Karibu tena kwenye mwendelezo wa stori kuhusiana na maisha ya Rambo, na hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya pili iliishia pale Rambo amemaliza ile mission, akarudi akavuruga kambi, kisha akaondoka zake. Baada ya kutoka kwenye ile kambi ambayo ameivuruga na kuiharibu, alianza maisha yake kwenye nchi ya Thailand na alikuwa anacheza mchezo wa ngumi za mtaani. Leo aliingia ulingoni akaanza kucheza ule mchezo wa ngumi za mtaani, mnapigana mnapigana mpaka mshindi apatikane. Huu mchezo hauna refarii, ila akiwa anacheza Kanali alikuwepo pale akimtazama, na Kanali katoka moja kwa moja Marekani kaja mpaka Thailand kumtafuta Rambo akiwa na shida naye. Rambo akaendelea kupigana na yule mshikaji, anamaliza kupigana naye yule jamaa anaondoka. Kanali hakupata nafasi ya kuongea naye sababu watu walikuwa ni wengi. Ikabidi Kanali afunge safari mpaka kwenye kijiji ambacho Rambo anapatikana. Akaulizia, akaelekezwa. Rambo aliamua kuishi maisha yake ya kawaida tu, hakutaka maisha mazuri. Kanali anafika anamuita Rambo, anatazama ni mwalimu wake, akashuka haraka na kuanza kuzungumza naye kama kawaida. Akimwona mwalimu wake anajua hii ni mission. Mwalimu hakutaka kupoteza muda, japo Rambo hatahusika kwenye kitu chochote ambacho ataambiwa na mwalimu wake. Kanali aliongozana na kiongozi ambaye alipewa kazi kubwa ya kumwelekeza John Rambo aelewe kuhusu mission ambayo wanataka kumwagiza. Mission hii inabidi aende Afghanistan, huko kuna jeshi la Kirusi. Hawa wanajeshi wa Kirusi wanatengeneza kemiko. Kemiko hizo zinawazuru wananchi huko Afghanistan na hawana cha kufanya kwa sababu hawawazidi nguvu Warusi. Hiyo kiongozi akamwambia kuwa kwa hiyo hapo inahitajika ufanyike uchunguzi zaidi kuhusiana na hizo kemikali za silaha. Kanali anasogea na kumwambia kuwa serikali ya Marekani imemwagiza aende Afghanistan. Kanali akaendelea kusema, na nikaona kuwa ni vyema twende wote Afghanistan. Rambo pale pale anasema kuwa mimi siwezi tena kwenda kupigana, na sitaki vita yoyote sasa hivi, nataka kuishi maisha yangu. Rambo anaondoka. Kanali hakutaka kumwacha, akamfuata sehemu ambayo ameenda, akaanza kumbembeleza akitaka waondoke waende huko Afghanistan wakafanya uchunguzi ambao wameambiwa na serikali yao. Ila Rambo alikataa kabisa, hakutaka kujihusisha tena na mambo ya serikali. Serikali hii hii alirudi kutoka Vietnam ikashindwa kumpokea vizuri, ikamwagiza kwenda Vietnam kupiga picha, bado pia wakamwacha, hawakumpa msaada, hakutaka kabisa mazoea nao. Kanali akaondoka yeye bila Rambo. Akiwa Afghanistan na kikosi chake wanafanyiwa ambush na jeshi la Kirusi wakiwa na helikopta yao. Askari ambao alikuwa nao yeye wanauawa, anabaki yeye anashikiliwa mateka. Baada ya kushikiliwa mateka, yule kiongozi akaenda kumfata Rambo na kumwambia kuwa Kanali ambaye ni mwalimu wako katekwa huko alikokuwa ameenda na jeshi la Kirusi. Rambo hakupinga tena kwa sababu yule ni mwalimu wake na anamkubali sana mwalimu wake. Inabidi aende Afghanistan kwenda kumwokoa mwalimu wake kutoka kwenye mikono ya Warusi. Akafunga safari mpaka Pakistan. Ibidi apitie Pakistan kwanza kisha elekee Afghanistan. Akiwa Pakistan anasogea kwenye duka moja hivi, anafika dukani anamkuta mshikaji anavuta sigara. Jamaa anamuuliza jina, unaitwa nani? Rambo akajitambulisha, naitwa John Rambo. Basi mshikaji akaingia ndani akamuita Musa. Huyo Musa ndio mwenyeji wa Rambo na huyo atampeleka Afghanistan kwenda kufanikisha misheni yake ambayo anaitaka. Yule kiongozi alikuwa shampa details zote zinazohitajika kwa safari ya kuelekea Afghanistan ikaanza. Huku upande wa Kanali, yeye peke yake ndo alitekwa, wenzie waliuawa. Wakawa wanaanza kumhoji maswali au askari wa Kirusi, ila hakuna kitu ambacho anasema na kuwasaidia kwa kitu chochote kile. Akazidi kuwatia hasira tu. Rambo akiwa na Musa wakaanza kuvuka milima na mabonde. Pakistani na Afghanistan zinapakana kimpaka, kwa hiyo sio mbali na sehemu ambayo yeye alifikia. Walianza kwenda kwa farasi, huku Kanali anateswa kwa sababu kitu ambacho anakitaka wao hataki kukifanya na hataki kusema chochote, wanampa mateso. Wakiwa wanaendelea kumtesa Kanali, kuna huyu jamaa, huyu mshikaji yeye ndio yule jamaa aliyemuuliza Rambo kule anaitwa nani. Baada ya kumpokea akaja kuleta umbea. Kwa jamaa anauza umbea, anakuja na kuambia kuna mtu ameingia Pakistan anaitwa John Rambo akiwa anakuja Afghanistan. Yule kamanda Kirusi akamuuliza Kanali kuwa unamjua John Rambo? Nasikia yupo hapa mjini. Kama yupo hapa nitamnyoosha na watu ambao wameungana nao, sitamwacha. Kanali hana cha kufanya zaidi ya kutazama Tu kwa sababu hawezi hata kapiga simu, katekwa. Rambo anafika kwenye kijiji ambacho kimejitenga pembeni. Hawa ndio watu ambao hawataki Warusi kile ambacho wanakitaka, wanapigania uhuru wao na wakapanga mipango yao jinsi gani wataingia kwenye kambi ya Mrusi na wataokoa mateka ambao wametekwa, mateka wa Kimarekani na mateka wa Kiarabu, yani wa Afghanistan. Baada ya pale, Rambo akaanza kuzunguka pale akipiga stori za hapa na pale na wananchi wa pale, akitazama michezo ya pale. Rambo naye akajiunga kwenye mchezo mmoja wa farasi, wakaanza kucheza kwa furaha. Ule mchezo ni mchezo ambao unawafanya hawa wananchi wa hapa wapoteze muda na wafurahie maisha. Yani Rambo akawa anacheza na yeye akajichanganya kabisa, akawa kama mwananchi wa Kiarabu. Wakiwa wanaendelea kucheza ule mchezo, ghafla helikopta ya Kirusi ikaonekana pale pale, mashambulizi yakaanza. Helikopta ikaanza kurusha bomu na kupiga risasi ikiua wale raia ambao walikuwa wanacheza kwa furaha na kuenjoy. Kamanda Kirusi hakujali cha mtoto, yeye alipiga tu risasi na mabomu. Watu wengi sana waliuawa siku hiyo, kisa kikubwa ikiwa ni John Rambo. Rambo anakimbia na kwenda kuchukua mashine ya gari moja, anaipiga helikopta moja ya Kirusi, anafanikiwa kuifanya ilipuke, ikabaki helikopta moja. Helikopta akawa anaivizia Rambo, ila kwa bahati nzuri ikaondoka. Baada ya ile helikopta nyingine kulipuka, ikabidi yule kamanda aondoke. Sasa wananchi ambao walikuwa wamebaki pale ndo walianza kukusanya miili ya watu hao, na kiongozi wa wale watu anaanza kumwambia Rambo, maana Rambo yeye alisisitiza kuwa alikuja kumwokoa Marekani mwenzie tu kisha ataondoka, ila baada ya kuona watu ambao wameuawa hivi, aliahidi kuwasaidia hawa wananchi wa hiki kijiji. So umewachokoza wao wenyewe, na kawaida ya Rambo ukimchokoza anakufuata sehemu ambayo upo. Basi Rambo nyakati zikiwa ni za usiku usiku, Rambo akaja na baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanaitwa waasi na Warusi, wakiwa wanatambaa wakitazama mabomu ambayo huwa yapo chini. Akabahatika kuona bomu moja, ila akalitegua, kisha wakazidi kwenda. Huyu mwingine anaenda kiasara, kajisahau kuna bomu. Rambo bahati nzuri akalishika, akawa ameingia pale. Mara ghafla kuna dogo anakuja na yeye anataka kwenda. Kwa hiyo wakawa mtu tatu wameingia kwenye kambi ya Mrusi kwenda kufanya ukombozi wa watu ambao wamekamatwa na kusoma ramani. Ilikuwa sio poa kwa sababu kambi ilikuwa na ulinzi wa kutosha. Cha kwanza wanaanza kutega mabomu, wanazungushia mabomu kwenye kambi nzima. Wakiwa wanaendelea kufanya mambo yao, walinzi wanashtuka kwamba kuna watu wamekuja, ila Rambo akawa amejificha kwa juu kwamba wakimshtukia tu anawaua, hakuna muda wa kupoteza. Rambo akaendelea kujificha, akaona kuna kifaru kinakuja, akajificha kwenye gari. Kisha baada ya kukaribia kile kifaru, akakaa kwa chini ya kile kifaru, kikaanza kumpeleka mpaka sehemu ambayo anataka, ili asionekane na taa ambayo ilikuwa inamulika sehemu ambayo anatakiwa kupita. Anafanikiwa kuingia ndani ya ile kambi kabisa, ambapo mle ndani ndiyo kuna raia ambao wametekwa na Marekani, yani yule kanali wake. Anakutana naye kanali, ila akiwa anataka kumfungulia kuna mtu anatokea, alikuwa ni yule dogo ambaye wamekuja naye. Kwa nyuma yake kukawa na mtu anakuja, alikuwa ni askari wa Kirusi. Rambo anamwahi na kumrushia kisu, anamuua pale pale, ila maaskari wengine ya Kirusi walikuwa washashtuka, wakaanza kuja sehemu ile. Kambi pale pale ikaanza kuwaka moto, maana muda wale mabomu alikuwa ameyatega ukawa umefika. Kwa hiyo kambi ikaanza kulipuka, Warusi wakaanza kujitafuta. Rambo alikuwa kawavamia bana, kwa hiyo moto lazima uwake. Moto ulizidi kuwaka. Rambo wakawa wameingia chini ya handaki, akafungua kizuizi ambacho kilikuwa kinazuia kuondoka, kisha wakatoka nje wakachukua farasi na kuanza kuondoka. Wanafika mbele, Rambo alikuwa amejeruhiwa, ila hakutaka kuacha kumwokoa kanali. Kwa hiyo akamwambia Musa na ile dogo waondoke, alafu yeye wamwachie kitu ambacho kimebaki atakimaliza, yani atamalizana na lile swala ambalo liko mbele yake. Cha kwanza ikabidi ajipe huduma ya kwanza. Baada ya kujipa huduma ya kwanza, Siku iliyofuata ilikuwa siku ambayo anatakiwa kumwokoa kanali wake kwa njia yoyote ile. Hakutakiwa kumwacha endelee kuteseka. Kwa hiyo akapanda mlima hadi juu, maana juu kulikuwa na kambi ya Mrusi. Hakutaka kuonekana, akaanza kuwaua mdogo mdogo wa Rusi akipita njia za chini kwa chini. Akafanikiwa kuingia mpaka kwenye ile selo ambayo alikuwa amefungwa kanali wake, akamwona akiteswa, akasogea na kumchoma kisu ambaye alikuwa anamtesa kanali. Kisha mbea akamkosa na kisu, mbea akawa ameshakimbia, waliosalia akawachapa, hakuna kuacha mtu. Kisha akawakomboa na wale mateka wa Kiarabu ambao walikuwa wametekwa na wale Warusi. Wanatoka nje. Baada ya kutoka nje, kulikuwa hakuna wasafiri wowote ambao walikuwa wamewaandaa yeye Rambo. Akaona kuna helikopta ya Kirusi imepakiwa, yani imesimama. Akakimbia mpaka kwenye ile helikopta, akampiga rubani akaanguka chini. Kisha wale Waarabu na yule Marekani mmoja wakaingia kwenye ile helikopta, akaanza kuiendesha na kuipaisha pale ili waelekee sehemu ambayo wanaenda. Kwa bahati mbaya, Mwarabu mmoja anateleza kuanguka chini kwa kupigwa risasi. Rambo akajitahidi kupiga risasi kwa kutumia helikopta, ila helikopta ilikuwa ishapata shida, kwa hiyo wasingefika nayo sehemu yoyote ile helikopta bila kuletea shida. Cha kwanza Rambo akaishusha chini ile helikopta, wakashuka wakakimbia, kwa sababu ile helikopta ingelipuka muda sio mrefu. Wakiwa mbali kidogo na ile helikopta, helikopta ikalipuka. Wanafika wao Rambo na Kanali wakawaacha wale raia wa kawaida, kisha wao wanarudi sasa kwenda kupigana na wale Warusi. Hakutaka kuacha, haitaki kukimbia vita. Warusi wakiwa na helikopta zao wanazunguka huku na huku wakiangaza kina Rambo wako wapi. Rambo akawa anarekebisha mshale wake, akamaliza kurekebisha mshale wake, akamlenga kamanda mmoja wa Kirusi akiwa kwenye helikopta, akampasua, kisha akakimbia mpaka kwenye handaki na kujirusha. Kamanda mmoja wa Kirusi akamrushia bomu, lakini bahati nzuri Rambo akawa amejiokoa. Kwenye ile handaki, maaskari wa Kirusi wakawa wametumwa kwenda kuwaua mwalimu wake na Rambo mwenyewe. Vita ikawa ni kali mle kwenye ile handaki, wakaanza kupigana huku Rambo akitumia mshale wake na wengine akiwalipua. Hakutaka ujinga. Rambo yeye kazi yake huwa ni kushinda, huwa hapendi kushindwa. Kanali anakuwa kwanza kutoka kwenye ile handaki, Rambo akabaki akipambana na wale askari wa Kirusi. Baada ya kuwamaliza, naye akatoka kwa kutumia kamba. Ghafla akiwa kwenye shimo la handaki, anatokea Mrusi mmoja mwenye hasira, anaanza kumnyonga Rambo. Akaanza kupambana na yule Mrusi. Mrusi alikuwa na nguvu sana na alikuwa ni mrefu kuliko Rambo, ila Rambo alijitahidi hivyo hivyo, hakutaka kushindwa. Akachukua kamba akaanza kumfunga nayo shingoni. Ile Mrusi akizidi kumsumbua Rambo, Rambo akachomoa pini ya bomu ambalo lilikuwa kwenye kifua cha yule Mrusi. Mrusi akashtuka. Baada ya kushtuka tu, Rambo akampiga teke, akaangukia kwenye ile shimo, kisha akalipuka na kupasuka pale pale, akawa amekufa. Rambo na mwalimu wake wakawa wamemaliza maadui zao, wakaanza kuondoka kwa furaha, wakipiga stori za hapa na pale. Ila ghafla wanatahamaki, kuna jeshi kubwa la Kirusi linakuja likawaweka kati. Ile jeshi linaongozwa na kamanda mkuu. Kamanda anasema wajisalimishe au wauawe, wachague kimoja. Rambo hakutaka stori nyingi, na Rambo hawezi kujisalimisha hata siku moja. Rambo akalipua kwanza gari moja ambayo iliwatisha, kisha akapiga risasi kadhaa, wakakimbia na kwenda kujificha kwenye shimo moja ambalo lingewasaidia wao wasipigwe na risasi, na kama angekuwa na uwawa ingewachukua muda kufa. Rambo akizidi kulipua gari za wale Warusi na kupiga risasi kwa wale Warusi wakiwa wawili tu, ila ghafla wale Warusi wanaanza kugeukia upande wa pili, wakiwaacha Rambo na Kanali. Kutazama vizuri, walikuwa wale wanaoitwa waasi, walikuwa wamekuja kutoa msaada kwa Rambo. Hawakuogopa mabomu wala helikopta. Wao moja kwa moja walichokuja kufanya ni kumwokoa Rambo. Rambo akapata nguvu, akakimbia kwenda kwenye mashine moja, akaichukua na kuanza kuwapiga risasi askari wa Kirusi, mwalimu wake akimlinda. Vita ikawa imenoga sasa. Kamanda wa Kirusi akiwa kwa juu anazidi kutesa. Rambo hakutaka kumwacha hivi hivi, akaanza kumtafutia timing, akaenda akapanda kwenye tanki. Kamanda wa Kirusi akiwa kwa juu, huku mwalimu akiwa kwa chini, anampiga risasi mtu ambaye alikuwa anamsaidia yule kamanda. Rambo akiwa kwenye tanki anakuja mdogo mdogo akiwa anataka kumlenga yule kamanda wa Kirusi.
Kwa sababu kamanda Kirusi alitaka vita, Rambo alitaka kumuonesha vita. Cha kwanza akamlenga rubani wa ile ndege akamuua, akawa amebaki ile kamanda ya Kirusi, akasogea na ile tanki akaigonga na ndege ya ile kamanda ya Kirusi. Ndege yani ile helikopta ikalipuka pale pale, ile kamanda ya Kirusi na kusalia. Wakazania kuwa hata Rambo atakuwa amekufa, ila Rambo bahati nzuri yeye alikuwa mzima, akatoka mzima. Rambo anafanikiwa misheni yake ya kumwokoa mwalimu wake na kuwasaidia raia wa Kiafghanistan ambao walikuwa wanateswa na jeshi la Kirusi. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu. Kama umependa stori hii, tafadhali subscribe, like, usisahau kucomment. Tukutane kwenye sehemu ya nne ya maisha ya Rambo. Hii ni stori ambayo inahusiana na maisha ya Rambo. Asante kwa kutazama na karibu tena kwenye channel hii ya Kuchhi Recaps.